UhondoTV, jukumu letu ni moja tu, kuendelea kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea sehemu mbalimbali. Sasa nimekusogezea jinsi amri ya kutotoka nje inavyotekelezwa na mataifa tofauti duniani kuzuia virusi vya corona. Nchi zote duniani zinachukua hatua ambazo hazijawahi kuchukuliwa kabla ya kuzuia kuenea kwa virusi vya corona, kuanzia hatua kali kabisa za wastani hadi zile za kawaida. Tunaangazia baadhi ya hatua ambazo si za kawaida zilizochukuliwa na mataifa mbalimbali kukabiliana na COVID-19. Tukianzia huko Panama, nchi ya Amerika ya Kati ambayo imethibitisha karibu visa 1000 vya ugonjwa wa corona, imetangaza sheria kali za karantini ambayo ni kutenganisha watu kwa jinsia zao katika juhudi za kudhibiti kwa kusambaa kwa virusi. Kuanzia Jumatano, wanaume na wanawake wataruhusiwa kutoka nje kwa saa 2 pekee kwa nyakati za siku tofauti. Hakuna atakayeruhusiwa kutoka nje siku ya Jumapili. Karantini kama hii bila shaka si kwa ajili ya nyingine yoyote zaidi ya kulinda maisha yako, Waziri wa Usalama Juan Pino amesema katika mkutano na waandishi wa habari. Colombia. Katika baadhi ya miji Colombia, watu wanaruhusiwa kwenda nje kwa kuzingatia nambari ya mwisho ya kitambulisho cha taifa. Kwa mfano, watu wa Barrancabermeja ambao nambari yao ya mwisho ya kitambulisho inaishia na 0 mpaka 7 ama 4 wanaruhusiwa kutoka nje Jumatatu, huku wale ambao nambari yao ya kitambulisho inaishia na 1, 8 au 5 wataruhusiwa kutoka nje siku ya Jumanne. Nchi jirani ya Bolivia ina sheria kama hizo. Na nikikuangazia katika nchi ya Serbia, wakati fulani serikali ya Serbia ilianzisha saa ya kutembea na mbwa kuanzia saa 2 hadi saa 3 kwa wale walio maeneo ambayo hawaruhusiwi kutoka nje. Lakini kwa sasa hilo pia limeondolewa na kusababisha wamiliki wa mbwa kuanza kupinga hatua hiyo kwa sababu mbwa wanapiga kelele kwa muda mrefu. Daktari mmoja wa wanyama amesema kuondoa ruhusa ya wanyama kutembea jioni kunaweza kufanya wanyama hao kuwa na tatizo hasa la njia ya mkojo na kuharibu mazingira ya watu majumbani. Na huko Belarus, Rais wa Belarus Alexander Lukashenko amekuwa akishangaza wengi kuhusu namna anavyoshughulikia mlipuko wa coronavirus. Akizungumza na mwanahabari mmoja wakati wa mechi ya mchezo wa magongo, alidai kwamba mikusanyiko katika sehemu kama hiyo haina tatizo kwa sababu baridi ndani ya uwanja itasaidia kuzuia virusi hivyo visisambae. Bado haijathibitishwa kama pengine hiyo ndiyo sababu virusi vya corona haviwezi kuonekana kwa macho ya kawaida tu. Tofauti na maeneo mengine ya Ulaya, Belarusi haijawekewa masharti yoyote katika michezo. Hapa hakuna virusi, Bwana Lukashenko amesema. Nina uhakika hujawahi kuviona hapo, au sio? Hata mimi pia sijawahi viona. Hili ni jokofu, hususan michezo kama ya barafu. Hii ni jokofu hapa. Hakuna tiba nzuri kama hii. Pia inasemekana kwamba amekuwa akinywa kinywaji cha vodka na kufunga safari mara kadhaa hadi sauni kama njia ya kuzuia virusi hivi, jambo ambalo ni kinyume kabisa na ushauri wa kitaalamu. Nikikuangazia huko Sweden, tofauti na majirani zao, Uswidi nayo haijachukua sheria kali inapokuja suala la hatua za kusimamisha shughuli zote, licha kwamba visa 4500 vimethibitishwa. Serikali inatumaini kwamba raia watachukua jukumu kuchukua hatua stahiki na kuamini kwamba wanaweza kufanya maamuzi yanayostahili. Mikusanyiko ya zaidi ya watu 50 ilipigwa marufuku Jumapili, lakini shule za watoto chini ya miaka 16 bado zinaendelea kama kawaida. Baa na migahawa bado inaendesha shughuli zao na idadi kubwa ya watu bado wanachangamana kama kawaida. Mkakati huo umeibua hisia tofauti nyumbani na nje ya nchi, lakini wakati ujao litajulikana ikiwa mpango wa Uswidi umefanikiwa au la. Nikipepesa macho huko Malaysia, sasa ushauri uliotolewa na Malaysia umefanikiwa kutogawanya raia. Serikali ililazimika kuomba msamaha baada ya wizara ya masuala ya wanawake kuandika ujumbe mtandaoni wakitoa wito kwa wanawake kwamba wavae nguo zao, wajipambe na kukwepa kukumbatia waume zao wakati ambao nchi hiyo inapitia kipindi cha amri ya kusalia ndani kwa muda fulani. Watumiaji wa mitandao ya kijamii walikuwa wepesi sana wa kukosoa ujumbe huu ambao baadaye uliondolewa. Na tukielekea huko Australia, Shirika la Afya Duniani limesema watu ambao hawana tatizo lolote hawastahili kuvaa barakoa, labda wawe wanamuuguza mtu ambaye ameugua ugonjwa huo. Australia imelazimisha utumiaji wa barakoa kwenye maduka ya jumla. Sheria hizo mpya zilitangazwa na Kansela Sebastian Kurz na zikaanza kutekelezwa Jumatano, huku mamilioni ya barakoa zikianza kutolewa. Ingawa barakoa ni jambo la kawaida katika bara la Asia, Australia ni ya nne miongoni mwa nchi za Ulaya kuhimiza utumiaji wa barakoa katika maeneo ya umma, wakifuata nyayo za Jamhuri ya Czech, Slovakia na Bosnia. Hizi ni miongoni mwa update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Kitu cha kufanya ni kuendelea kufuatilia Uhondo TV ili uwe mtu wa kwanza wa kupata kila habari kubwa ambayo sisi tunakusogezea. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.